Ni bank 24 itafunga kama William Samoei Ruto hata rudisha hata wacha msimamo yake ya kuongeza ushuru kwa mainvestors.
Kuja nikuandike kazi ukuwe cameraman wangu.
Na pia cha pili nataka kuongelelea demokrasi ya ODM. Mwanzo kabisa wacha nianze na mambo ya bank ambayo nataka kufunga. Hakuna country inasarun bila bank.
Kwani umeambia Isaiah na hizo pia anakuwa jamaa mzuri.
Hiyo Ruto atakuwa ameisha. Nataka kukumbusha William Samoei Ruto na Wakenya ya kwamba kabla Ruto aanze kuimplement mambo ya financial bill, alikuwa condemned na alionywa na mainvestors, alionywa na church leaders, alionywa na watu wa grassroots ambayo ni yeye ndiye ambayo alimchagua.
Shika tu muongeleshe.
Hakusikia. Wakati alikataa kusikia, tuliona hao mainvestors ambayo walikuwa wametuajiri kazi walikimbia wakaanza kuenda Tanzania, na wako wengi huko Tanzania, na Wakenya wake wakaanza kukosa kazi na akaanza kuwa export kufanya kazi nje kama maslave. Nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, kama bado hautasikiza venye unaambiwa na kufanya kazi venye wewe unataka na utaki kusikiza ground, wewe nakuambia hautafika hata 2027. Hiyo nimemaliza. Nataka kufika kwa mada ya pili ya siasa ya ODM.
Waambie.
Democracy, hakuna kitu inaitwa democracy ODM. Mwenye alileta democracy ni mtu ambayo ananoa kisu ya kukata wengine, lakini kisu si mkate. Tuliona chama cha ODM kutoka mwanzo tulikuwa na by election, lazima mtu ashikwe mkono, mtu ambaye anatakikana na ground hataki kutoka mwanzo. Na hiyo demokrasi ambayo iko ODM iko na magundi ambayo wanapanga ODM. Hawataki watu ambayo ground wanataka wa force watu na watu ambayo watu hawamtaki. Na raundi hii nataka kusema hivi, mwisho wa chama cha ODM ni sasa hivi. Ikifika 2027 hakuna Mkenya anadanganywa na siasa ya upotevu. Hakuna Mkenya anadanganywa ya mtu kushikwa mkono.
Hapo.
Ground yako ndio itakutetea. Otherwise ODM atakuwa ameisha na hapo.
Asante.